Je, Mpanzu anaruhusiwa kucheza dhidi ya Yanga mechi ijayo na mechi nyingine za ligi? Baada ya Simba kulazimishwa sare ya 2-2 na Coastal, huku watani zao Yanga wakiwa na kiporo na tofauti ya pointi 1, sasa jitihada kubwa zimehamishiwa kuhakikisha wanashinda au walau wanatoka sare kwenye mechi inayofuata ya dabi ili gepu lisiwe kubwa na kuondolewa kwenye mbio za ubingwa mapema. Moja ya silaha za Simba ni usajili wa Mpanzu ambaye hajatumika. Kuna hoja za kujibu kujua kama ana uhalali wa kucheza mechi hiyo. Mosi. Usajili wa CAF dirisha lake limefungwa Septemba 30 kwa mujibu wa kanuni za CAF. Ili mchezaji atambulike, lazima usajili wake wa ndani ukamilike. Sasa Simba wamewezaje kumsajili Mpanzu ili hali dirisha la usajili wa ndani limefungwa tangu Agosti 15? Jibu la swali hilo katika kanuni za ligi ya Tanzania, kanuni ya 65 ibara ya 15 inasema TFF inaweza kutoa leseni ya dharura ya mchezaji kabla ya uthibitisho wa usajili wa wachezaji kuwezesha klabu inayowakilisha nchi katika mashindano mengine ya kimataifa kukidhi mahitaji ya usajili wa wachezaji katika mashindano maalum ya kimataifa yaliyo na masharti hayo endapo kuna ulazima wa kufanya hivi. Leseni hiyo itatolewa kwa kuzingatia uthibitisho wa maelewano ya klabu zinazohusika na uhamisho wa mchezaji husika. Swali la pili, je, Simba watamtumia Mpanzu kimataifa na ndani? Jibu: ndiyo. Kutokana na dirisha la CAF kufungwa Septemba 30 ambapo CAF ilivihasa vilabu kuwasilisha majina ya wachezaji itakao watumia na Simba wakatumia kanuni ya 65 ibara ya 15 kumuingiza Mpanzu katika usajili na kutambulika na TFF. Simba sasa ni ruksa kumtumia Mpanzu kuanzia hatua ya makundi kombe la shirikisho. Swali la tatu, je, Mpanzu atacheza mechi za ligi na kombe la FA? Jibu: Kanuni iliyompa uhalali Mpanzu kusajiliwa ni ile ambayo inatokana na ushiriki wa Simba kimataifa, hivyo Mpanzu hawezi kuitumikia Simba katika mashindano ya ndani kwa sababu dirisha la usajili wa ndani kwa wachezaji wote limefungwa Agosti 15. Ili Mpanzu aweze kutumika katika mashindano ya ndani wakati dirisha limeshafungwa, ingekuwa kuna usajili wa katikati ya mashindano kufunguliwa kabla ya dirisha dogo la Januari kama kanuni ya 66 ibara ya kwanza inavyosema. Wachezaji wanaweza kusajiliwa katika moja ya vipindi vya usajili vya msimu vilivyopangwa na TFF. Kipindi cha kwanza cha usajili kitakuwa wakati wa kuanza msimu. Kunaweza kuwa na kipindi cha pili siku chache baada ya ligi kuanza na kipindi cha tatu kitakuwa katikati ya msimu. TFF itatangaza kuanza na kuisha kwa vipindi vya usajili. Kwa hiyo, Simba hawaruhusiwi kumtumia Mpanzu katika mashindano ya ndani. Endapo watamtumia wataadhibiwa kikanuni, hivyo Mpanzu ataikosa dabi ya Kariakoo. Hii ni SAFi Sports. Subscribe hapa upate habari za kiuchambuzi zaidi.